Niliulizwa na Askofu Mlaguri ya kwamba nije na niweze kuwa pamoja nanyi, na nikaona ile ya mkutano huu. Basi katika habari ya kuuliza Mungu ninene nini, kuna neno ambao Mungu aliweka ndani ya moyo wangu na nikalipatia kichwa, Created for Divine Purpose. Created for Divine Purpose. Nataka kusema hivi wapendwa, regardless of the circumstance of which you are born, you are not an accident. Narudia, ninasema regardless of the circumstance under which you are born, you are not an accident. Yawezekana baba yako na mama wako wamepanga wewe uzaliwe, lakini Mungu Baba wa milele mwenye uwezo na ambaye hawezi kuzuilika, kwa sababu ya kazi ya Jehova, kwa sababu ya makusudi ya Bwana ukazaliwa. Sababu kuna kazi ambayo Jehova anataka ufanye katika majira haya na kizazi hiki. Na hivyo hata wewe kuwa chini ya mchungaji uliye nayo, kuwa katika huduma, kuwa Bwana amekuhifadhi hai majira haya, ya kwamba licha ya mipango na ajenda ya adui juu ya maisha yako ili kuzuilia wewe, lakini Bwana amekuhifadhi kwa sababu wewe ni wa dhamana katika ufalme, and you are created by God for a divine purpose ambao wapendwa haiwezi kufanywa na mwingine ila wewe, katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Na hivyo unaposoma neno hili katika Ephesians chapter 4 verse 12, ambao ndio ya kongamano hili, Ephesians chapter 4 verse 12. Media kama mnaweza kuniwekea. Biblia inasema, okay, let's start from verse 11 ili tusaidie kucapture. Inasema, it was he who gave some to be apostles, some to be prophets, some to be evangelists, and some to be pastors and teachers. 12. To prepare God's people for works of service, so that the body of Christ may be built. Angalia neno hili ya kwamba kuna kwa kanisa manabii, wachungaji, walimu, mitume na wainjilisti. Lakini vipawa hivyo au neema hizo Bwana amezipeana ili ziweze kutumika kuwaandaa, to equip watu wa Mungu kwa ajili ya kazi ya huduma. Na hivyo mpendwa, ningetaka uelewe hivi ya kwamba shetani ambaye hashindi watu kwa sababu ana nguvu, but he is a schemer, he is a strategist and he is an opportunist. Hufanya watu wengi, kwa sababu pengine tunafikiria ya kwamba huduma ni kuwa mchungaji, ni kuwa mwalimu wa neno, the fivefold ministry. Na hivi unakuta ya kwamba kama mimi sina neema katika eneo lile la zile neema tano au huduma tano, ninaona kana kwamba mimi sina nafasi ya huduma.
Nimekuja nikwambie ya kwamba zote wewe na mimi ambaye tumeokoka, ya kwamba Bwana amekuita, ameniita kwa sababu kuna kazi maalumu ya utumishi ambayo alikusudia wewe ufanye nami nifanye hata kabla ya wewe kuzaliwa katika jina la Yesu. Na hivyo wakati tumekapsha hiyo, mahali popote, ukiwa wewe uko sokoni, ukiwa wewe ni mwalimu, ukiwa wewe ni daktari, hata ukiwa manamba, uwe mkulima, wapendwa, ukielewa ya kwamba you have been called for a divine to serve, mahali popote ulipo utafanya kazi hiyo, kwa sababu unaelewa ya kwamba ni Mungu ambaye ameniita katika eneo mahali ambapo niko, ameniweka ili niweze kuwa ambassador wake katika eneo hilo. Na hivyo kila siku ninapoamka na kwenda katika kazi, kama mwalimu, kama askari, kama mjumbe, hata wale wako kwa serikali katika hiyo ofisi, nikielewa ya kwamba Bwana ameniita ili nisimamie ufalme wake, niwe ambassador mahali ambapo ameniweka, nitaifanya kwa moyo wangu wote. Bwana asifiwe sana. Na hivyo wapendwa, shetani huteka nyara mawazo ya watu ili wasije wakaelewa na kufahamu ya kwamba zote wapendwa tu watumishi. Narudia, zote tu watumishi. Biblia imesema ya kwamba the fivefold ministries, neema hiyo zimepeanwa kwa kanisa ili ziandae wazee wa vijana kwa ajili ya utumishi. Na hivyo mpendwa, wakati umeelewa hivyo, pale sokoni hautakuwa kama mama wa kawaida. Wewe kama ni askari utakuwa ni tofauti. Wewe kama ni mwalimu utakuwa tofauti, kwa sababu unaelewa ya kwamba zaidi ya kufundisha na kulipwa mshahara, you are an ambassador, you are a representative of the King of Kings and the Lord of Lords. Na jambo moja ambao utakuwa nalo unafundisha watu katika hiyo hospitali, kama ni askari, there's one thing will be in your mind, will be in your heart, ya kwamba in whatever I'm doing, am I representing the master, katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukiwa sokoni na unaelewa ya kwamba mimi ni mtumishi na hii soko ndio station ya huduma, ndio mahali ya huduma, mahali ameniweka, tutafanya kila jambo ili ufalme wa Mungu na Bwana wetu apate kujulikana na aonekane mahali pale katika jina la Yesu. Jina Bwana liinuliwe. Bwana asifiwe. Na hivyo nataka kusema hivi ya kwamba no person is an accident. No person. Unajua shetani ni mjanja, si ni kweli? Na ameweka watu wengi kwa jela, amewafunga, ameteka nyara mawazo yao kwa njia hii. Jambo la kwanza, anafanya wajue tu watumishi ni pastor, ni nabii, ni mwalimu, ni mwinjilisti. Na hivyo hawa wengine kazi yao ni kuja kuhudumiwa na pastor. Bwana asifiwe sana.
Na hivyo unakuta mtu akiwa sokoni na mtu ambaye unakutana naye Jumapili ni watu mbili tofauti. Haleluya. Na hivyo jambo la pili, anakuweka katika jela ya your past. Unaangalia mahali ulizaliwa. Unajua shetani anajua. He capitalizes and perfects in using our weaknesses ili kutuzuilia kufanyika kile ambacho Mungu alikusudia. Na hivyo watu wengi kwa sababu of their background wamefanywa mateka. Na hivyo akili zao hazioni kile Mungu anaweza kufanya. Wanaona tu mahali nilizaliwa, mimi nilizaliwa out of wedlock, wazazi wangu walikuwa maskini, mimi sikusoma, mimi sina hii na hii. Na hivyo adui anatumia hiyo kuzuilia watu wa Mungu kuelewa ya kwamba si habari ya vile ulizaliwa, si habari ya kile ulicho nacho, si habari ya masomo, na mambo hayo yote ni mazuri. Ya Jehova ikiwa juu hiyo ina uwezo wa kukusaidia kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu. Nilipoingia kuna neno Reverend Maina alisema. Sijui nilikuwa hapa nje, lakini nakumbuka a statement ambayo iko katika Biblia ambapo Paulo alisema ya kwamba ninaweza kufanya mambo yote katika wewe unitiaye nguvu. Ninaweza. It is not about my background. It's not about my education status. It's not about my social status. Lakini nikijijua na nijielewe mimi ni nani katika Kristo Yesu, na nimkubalie yeye atawale maisha yangu na neema yake iwe juu yangu, ninaweza kufanya mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Si habari ya nguvu zangu, si habari ya nilizaliwa na nani, si habari ya nilitoka wapi, au mimi ni kabila gani, katika jina la Yesu. Na hivyo kuzaliwa kwako, hebu ambia jirani, kuzaliwa kwako isiwe kizuizi cha wewe kumhudumia Bwana. Mwambie tena, kuzaliwa kwako isiwe kizuizi, kwa sababu fearfully horika na babo ya sindiriboshaka. I am fearfully and wonderfully made in the image and likeness of God. Nilizaliwa nje ya ndoa, ndio nilizaliwa nje ya ndoa, lakini wapendwa, sitakubali hiyo inizuilie, because I am fearfully and wonderfully made. Jina Bwana liinuliwe. Hata usikubali watu watumie your past kukuvuja moyo. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Na hivyo wapendwa, ni vizuri tuelewe ya kwamba we were created for a divine purpose. Haleluya. Mungu hawezi kukubali wewe uishi miaka hii yote amekuokoa na ajali, uligonjeka na Bwana akakuponya, na baadaye iwe ya kwamba uliumbwa na Mungu na umeishi just for nothing. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hivyo wapendwa, wakati mwandishi wa Zaburi ananena ya kwamba I am fearfully and wonderfully made. In other way, jielewa ya kwamba notwithstanding the weakness, the shortcomings katika maisha yake, lakini alielewa na akafahamu ya kwamba yeye si mtu wa kawaida. Nataka Nipewe neno Ephesians chapter 2 verse 10. Waefeso 2 mstari wake wa 10. Ephesians chapter 2 verse 10. Biblia inasema, for we are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good works, which God had ordained in advance for us to do. Wapendwa, Biblia inasema we are God's, we are God's. That means we are custom made. Sijui kama hiyo, when I say about we are, I am or we are custom made. That means wakati Mungu aliita Jeremiah in Jeremiah chapter 1 verse 10, na Mungu akawa amemtuma, amemuita kwa sababu ya kazi ambayo Bwana alitaka kufanya. Jeremiah alianza kupeana visababu kama vile wengine wetu. Every time God calls us for service, some of us, we start giving reasons. I am not qualified because I come from this tribe, I come from this background, I don't have this, I don't have that. Lakini wapendwa, ni vizuri kuelewa ya kwamba wapendwa, before you are created in your mother's womb, God had a plan and a purpose ni kwa ajili ya maisha yako. Pigie Bwana makofi na useme ya kwamba I'm fearfully and wonderfully made. I am God's workmanship, created in Christ Jesus to do good works. Na hivyo, kuna watu ambao kwa sababu wana pesa anaweza ingia factory apeane specifics za gari ambayo anataka. Kama umenielewa? Now, and so wakati Biblia inasema we are God's workmanship. Na hivyo wakati Mungu alikuwa anatengeneza Kagiri, wapendwa, wakati ulikuwa kwa factory ya Mungu, Mungu alijua kile ambacho anataka ufanye 2025, 2026, na hivyo he wired you in such a way, in such a divine way that you are empowered, you have the potential to become and to bring forth that what God intended for your life in the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Hebu niulize swali ambao huwa ninauliza. Sijui kama tuna mtoto kama msichana wa miaka 4-5 hapa. Ega. Mtoto tu. Yeah, niletewe. Alafu nitakuonyesha kitu. Bwana asifiwe sana. Na hivyo wakati Mungu alikuumba, chochote ambacho ulihitaji kwa sababu ya utumishi aliweka ndani mwako. You are wired. Kila neema, kila uwezo uko ndani mwako. Kile ambacho kinahitaji ni uandaliwe, ni utayarishwe, ni hiyo potential ambayo iko ndani mwako sasa isaidiwe iweze kumanifest kwa sababu ya kusudi la Jehova katika jina la Yesu. Hebu niulize swali. Now tuna huyu. Hello. Thank you. Pigieni Chelimo makofi. Asante. Mimi naitwa Bishop na mimi ni guka ya wasichana. Na ninapenda wasichana. Kwa hivyo hata wewe utakuwa rafiki yangu leo. Haya, simama tu hapo chini. Now, huyu msichana, si mnamuona? Now, when does a baby girl become a woman?
As a baby girl become a woman? Naona wamama wananiangalia. Now, wakati msichana huyu alikuwa anaumbika katika tumbo la mamake, everything that is needed for her to become a woman is already in. Hata kama unaona hana matiti, ako nayo. Hata kama hana mtoto, ana ovary. She has everything. Kwa hivyo, she was custom made to be a woman. She was custom made to be a mother. Thank you. Sasa shika, shika. Ukienda ukunywe soda. And so even in ministry, wapendwa, already you are wired. Hallelujah. Na hivyo kile ambacho nahitaji ni uelewe hivyo, na ili hiyo potential ambayo iko ndani mwako na uwezo huo ukumbali wa zile neema ambazo tumeona the fivefold ministries zikuandae, zikutayarishe, ili kile ambacho Bwana ameweka kikaweze kuletwa, kikaweze kuinuliwa, kikaweze kuwa manifested na kiweze kutumika kwa ajili ya makusudi na nia ya Jehova. Hata wakati Paul alikuwa analitesa kanisa, bado Mungu aliona apostle. Nasema hata wakati Paul alikuwa analitesa kanisa, hiyo bidii aliyokuwa nao, angalia wakati baadaye amekutana na Yesu akiwa kwa njia kwenda kuwashika wale ambao wa njia hiyo. Baada ya hiyo hakuna kitu kingine anahitaji, ile neema, the boldness ambayo alitumia kuliua kanisa is the same boldness ambayo tunaona akihubiri Injili katika jina la Yesu. Kuna watu ambao wameibiwa na shetani. Unakuta wanabidii katika ufalme wa shetani. Watu hawa wakijielewa na waokoke, wapendwa, wanakuwa a threat to the same kingdom that they served. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ni vizuri wapendwa tuelewe kama Jeremiah ya kwamba already Bwana ameweka ndani mwako na ndani mwangu chochote ambacho ninahitaji kwa sababu ya kazi ya utumishi. Na hivyo mpendwa, usikubali kudanganywa na shetani na kuona kana kwamba wewe ni bure. Bwana asifiwe sana, kwa sababu hiyo ndio ajenda ya adui. Bwana asifiwe sana. Kabla hujazaliwa, Bwana alijua kulihitajika mtu kama wewe katika hiyo jamii. Wapendwa, usiulize kwa nini, hata kama mahali umezaliwa ni maskini, uelewe ya kwamba Mungu alijua ya kwamba kuzaliwa kwako, huyo mama na huyo mzee, kile ambacho walizaa kina jawabu ya shida hata katika hiyo jamii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hivyo wapendwa, ni vizuri kuelewa one of the greatest privileges that God has given us is the privilege to serve him. Nitarudia hiyo. One of the greatest privileges ambao Mungu amewapatia watakatifu is the privilege to serve. Nitarudia. One of the greatest privileges that God has given the saints is this gift of service. Na hivyo mpendwa, wakati unaelewa ya kwamba you are God's workmanship, created Custom made for a special ministry. Wapendwa, unajua hapa kuna watu tukiwaambia waende pale Jeregani kwa mochari wataanguka. Waambie uende, kuna mwili, uende uoshe, utengeneze, ndio utajua. There are people who are wired for that ministry. Hiyo huwezi kupiga makofi. There are people who are specifically wired for that. Aya, I have my brother, baba fanya kazi kule Nairobi, kule Thika kwa hospitali. So mara nyingi tukiongea, alikuwa ananiambia medical students wanapoenda medical school, ili wajulikane if they are wired for that, wanapelekwa mochari kwanza. Alafu si mnajua ile inaitwa cadaver. Yani cadaver ni mwili wa mwanadamu ambayo imepeanwa kwa shule za medical kusaidia katika mafunzo. Umenielewa? Kuna mtu ambaye akifa mwili yake anasema mimi nikifa nimejitoa mwili wangu kwa Nairobi University Medical School. Kwa hivyo yeye hazikwi. Sasa wanapelekwa. Si umesema unataka kufanya medicine. Na medicine unadiru na nini? Medicine unadiru na nani? Na kuna watu wataletwa wakihitaji nini? Wengine wapasuliwe. Kwa hivyo kwa sababu hautafundishwa mara nyingine na mtu ambaye yuko hai, kadava zinaletwa kule kwa mochari. Muko hapo wanafunzi, mna mwalimu wenu anaanza kupasua. Wacha brother alikuwa anatuchekesha, watu wanagongaga chini pa, pa, pa. Ukigonga chini, kile umesema ni ya kwamba I am not wired for this. Nafikiria ni kozi gani utafanya. Kuna kijana mshirika wetu pale kanisa, kijana mdogo sana ukimuona, ameitwa kufanya medicine pale Eldoret. Sasa juzi nilikuwa nimeenda kule Rifaro, tukakutana na yeye, anafurahi sana. Nikamuuliza mochari, akaniambia tumeenda mara kadhaa, na unaonaje? Akaniambia, Bishop, I know that is my area of calling. Kaniambia sina shida, ninaingia mochari, ninasikia niko sawa wakati watu wanapasuliwa na ni watu wamekufa, sina hofu, hata lunch ikifika sina shida kukula nyama. Wapendwa, kuna jamaa moja Kenya anaitwa Johnson Oduol. Mnamjua? Kazi yake ni kufanya nini? Kupasua akina nani? Maiti. Hata iwe imeoza, hata iwe iko namna gani, Johnson Oduol anafanya hiyo kazi. Wapendwa, wewe fikiria kama ni wewe, hata kama ina pesa mingi, unasema sina haja na pesa hiyo, achana nao. Bwana asifiwe sana. Because God has wired us differently kwa sababu ya huduma. Jina Bwana liinuliwe. Na hivyo ninapoongea habari ya huduma, siongei tu habari ya madhabahu, ninaongea wapendwa ya kwamba wale walio hospitalini, wale ambao ni walimu, wale ambao wako kwa biashara, tukielewa ya kwamba God has wired us because we are his workmanship, wired and made for specific areas of ministry. Kila mmoja wetu atafanya kile ambacho atafanya kwa ujasiri katika jina la Yesu. Tutakuwa na ministers katika hospitali. Kuna jamaa mmoja jana nilipeleka my wife mahali. Kuna jamaa ya kazi, yeye ni he's a pharmacist. Na unajua kuna mtu unaweza kwenda hata kununua dawa, hata akuuzie yenye hukutaka na ununue kwa sababu ya maneno. So kuna jamaa ana chemist mahali inaitwa Tiwani. So mimi nimeenda hapo mara mbili. Ai!
Jamaa vile anaongea, kimwambia naumwa na hapa, anakueleza, anakuambia hii na hii na hii, mara ya mwisho utafuriza ununue zote. So nimekuwa nikieleza my wife. So jana kuna dawa tulikuwa tunataka, tulipofika pale nikamwambia wewe enda, mimi nikabaki kwa gari. Alianza kucheka, ananiangalia, ako kwa duka ananiangalia, anacheka kwa sababu alinunua dawa hata ambao hakuwa amepanga kununua. Alipokuja akaniambia, he, nimeamini vile umeniambia. Alikuwa anamwambia mama, ukikunywa hii dawa peke yake ni kama tairi ambayo ina shimo, badala ya ushibe shimo kwanza unaweka hewa na bado huja. Sasa mama akaona haya. So jamaa mpaka mama alinunua zingine akaniambia hata hii sikuwa nime, lakini vile amenielezea nimenunua yote. Bwana asifiwe sana. You know, wapendwa, kama Mungu angekusaidia ujielewe eneo la mwito wako. Wapendwa, mimi kuna kitu huwa naambia watu, Bishop Muragori, I know Mungu aliniita nihubiri. Jeff na pengine Macharia. I was in the US for about almost 7-8 years. Na ilifika mahali Amerika ikawa sina amani. Na hii ndio maneno Mungu aliniambia nikiwa Uamerikani. I was doing well. Ninafanya kazi na kampani za mafuta. I was making good money. Mungu akaniambia nilikuita ukahubiria watu wenu. Na hata kule nilikuwa nahubiri. Na nilipokuja nyumbani, hata nisipopata mshahara kanisani, every time I preach, pengine Reverend Macharia anajua, kila asubuhi saa 11 area diwani na mitume wananijua. Saa 11 niliweka on speaker kwa kanisa, na juzi nikapelekwa kwa chief. Waislamu wakasema nawapigia kelele. Nikakaa miezi kadhaa, hata nikienda ninahubiri huko. Juzi ni mke wangu akinishika, wacha wanishike. Nikishikwa kwa sababu ya Injili sina hofu. Wiki yote nimekuwa nikiguruma asubuhi saa 11, na mara nyingine niko peke yangu, hakuna watu wanaleta sadaka, lakini every morning saa 1 ninapomaliza hiyo kuhubiri na kuomba, wapendwa, nina shida siku yangu ikiwa nzuri. Na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, mara nyingi nimemaliza kuomba, natoka kwa gate ninakutana na mtu si mshirika, ananiambia Bishop, nimesikia nije nikubariki, naletewa kabahasha. Bwana asifiwe sana. Wakati umeelewa eneo la mwito wako, kama wewe ni mwimbaji, kaa katika laini ya nini? Kama wewe ni mkulima, wacha kwenda kwa biashara, kwa sababu God will never release his grace mahali ambapo hajakuita. Shika hiyo. Mungu hatawachilia neema mahali ambapo hajakutuma. Nitarudia hiyo. Mungu hatawachilia neema mahali ambapo hajakuita. Bwana asifiwe sana. And that is why even in this nation kuna watu ambao Mungu alikuwa amewainua kama waimbaji, wainjili, wakaona Kagiri ana kanisa, kila Jumapili anawashirika, wakafikiria wafungue kanisa. Bwana asifiwe sana. Wakafikiria wafungue nini? Walipofungua, wengine ninaweza kuwaambia hatuwasikii, hatujui walienda wapi. John the Baptist alikuwa ameitwa ahubiri injili wapi? Nyikani. Na avae nini?
Ngozi na akule nini? Asali na nzige. Alipotoka huko akaenda mjini, akaambia Herode yale makosa amefanya kwa sababu ya kuoa mke wa ndugu yake. Ni nini ilifanyika? Alikatwa kichwa kwa sababu alitoka katika area ya mwito. Wahubiri, wacha kuhama Kitale ati hakuna pesa uende Nairobi, takatwa kichwa kule. Charles, Mungu aliyetuita Kitale, yeye anajua mahitaji yako. Wewe endelea pale na majarara, endelea hapo, wacha tamaa ya kuja mjini. Rafael kaa Matisi, wacha kuja section, Moragoli kaa hapa, OJB kaa Sherekani, wachana town. Town ina wenye. Haleluya. Kwa sababu unaweza kuja hapa ukatwe kichwa, kwa sababu neema ya mjini wewe hau.
Bwana asifiwe sana. Unajua wakati wa corona, Macharia can attest, mimi sikufunga kanisa. Wakati wote wa corona, hiyo loudspeaker every morning nilikuwa nakuja kutoa wale maskari, nienda kuwatoa polisi kama wameshikwa. Na mimi hakuna hata siku moja askari alini, kwa sababu ilikuwa ni majira yangu na neema yangu. Kila asubuhi askari walikuwa wanapitia hapo, ninahubiri, ninaendelea. Wengine wakaweka, wengine nilienda mpaka senta kwanza kuwatoa kwa sela. Bwana sasa nilipowatoa nikamwambia wachaneni kuhubiri ndani hapa. Bwana asifiwe. Haleluya.
Hivyo ni vizuri kujielewa na uelewe eneo lako la mwito. Kama wewe ni mfanyi biashara, kama wewe ni mhubiri, kaa katika eneo hilo. Jehova Mungu wa Israeli atakuneemesha katika eneo hilo, hata kama kunaonekana sawasawa.